Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Beloved, the Lord Jesus be praised.
Kwa kweli, yani
Surely,
sina la kusema.
I'm short of words.
Tumetoka Dar es Salaam asubuhi,
We are driving all the way from Dar es Salaam in the morning.
tukasema ni lazima tufike Arusha, tuje tuabudu mahali hapa.
We said it's a must that we will be to come to Arusha, to come and worship in this place.
Yote ni kwa ajili ya kuja kuonana na Mheshimiwa Nabii.
All of that is to meet Honorable Prophet.
Mimi naitwa Joyce Bita Sokombi, ni mbunge wa mkoa wa Mara.
My name is Joyce Peter Sokombi, MP in the region of Mara.
Kama alivyoongea hapa Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwamba yale ya kule mtuachie kule nje, hapa ndani ni Mungu wetu tu.
As he has spoken here, our fellow the DC, that whatever that is outside, leave it to us. Here inside is only our God.
Mungu hana matabaka, Mungu hana siasa.
And you know, God has no politics, neither discrimination.
Maana tunasema kwamba ya Mungu tumwachie Mungu, ya Kaisari tumwachie Kaisari.
That's why we say the things of God, let us leave it to God. And those which are of Caesar, let us leave it to them to Caesar.
Kwa hiyo ndugu zangu, sisi hapa ni watoto wa baba mmoja, watoto wa mwana wa mfalme Yesu Kristo.
Therefore, my brethren, we who are here, we are children of the same Father. The sons of the Son of the King, the Lord Jesus.
Kwa hiyo basi, Mheshimiwa Nabii, nimepata ushuhuda wako.
Therefore, Honorable Prophet, I've heard of the testimonies concerning you.
Ilikuwa nifanyiwe operation wiki iliyopita, nikasema sitafanyiwa operation, nimecancel kila kitu, nikasema nije nionane na wewe.
I was to be operated the last week. I said, I'm not going to be operated. I'm canceling everything. I just want to meet you first.
Naamini kwa kukuona
I mean, by seeing you,
naenda kupata uponyaji.
I'm receiving my healing.
Sina mengi kwa vile tumechelewa kufika.
I don't have much because we are late to arrive.
Tunawapenda sana.
We love you.
Nimeokoka, nampenda Bwana Yesu.
I'm born again. I love the Lord Jesus.
Kwenye siasa pia ni lazima tuchangamane na wale wa mataifa, si ndio?
In politics, we mix up with everybody.
Tutalienezaje neno la Bwana?
How do we spread the word of the Lord?
Kwa hiyo kule tupo tunasugua magoti, tunaomba, lakini pia tunapokuja kwa wapendwa wetu tukazane kusugua magoti kwa ajili ya kuliombea taifa letu.
Yeah. Therefore, we are there praying. But also when we come to you, brethren, we keep on praying for this nation.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Karibu dadangu.
Welcome, my sister.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Siamini nikiwa mbele ya Mheshimiwa GeorDavie.
I don't believe I'm in your presence, Honorable Prophet Dr.
Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana.
GeorDavie. May God bless you.
Nimefika akiwa anazungumza nabii mwingine kutoka nje ya nchi, maneno yale yakaniingia sana.
I came here. When I arrived, I found another word from another prophet who is from a different country speaking to the prophet.
Nikasema kumbe tuko hapa hapa Tanzania tunapitwa na mambo makubwa unayofanya nabii.
The words touched me and I said, so we are here, right here in Tanzania. We are bypassed by the great works that you are doing.
Ushuhuda nilioupata
The witness that I got
umenifanya nifike kwako.
has made me come here.
Nimempoteza mme wangu mwezi mmoja uliopita.
I lost my husband 1 month ago.
Kwa ushuhuda niliopata
But by the testimony that I've heard,
nasema nilichelewa kufika kwako.
I've been late arriving here.
Kwa hiyo baba, tuko mbele yako.
Therefore, Dad, we're in front of you.
Niseme hongereni wana wa Arusha, wana wa Kisongo.
I want to say congrats to the people in Arusha, the people in Kisongo.
Mwenyezi Mungu ametushushia nabii kutoka nchi yetu.
God has given us a prophet within our country.
Si nabii wa Tanzania tu, huyu ni nabii wa ulimwengu mzima.
Not only a prophet of Tanzania, but of the world.
Kwa sababu ya muda, ushuhuda nilioupata unatosha kabisa kusema mimi nimefika
Because of time, the testimonies that I've heard make me know that I have arrived and my issue is gone.
na shida yangu najua imekwisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Nimeongozana na kijana wangu na kaka yangu.
I've come here with my son.
Najua shida zetu zimekwisha. Bwana asifiwe sana.
We know our issues have ended.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Lift up the name of the Lord Jesus.
Sisi tupo kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
We are members of the Parliament of the United Republic of Tanzania.
Tunawatumikia Watanzania wote
We are serving the all Tanzanians.
na tunamuomba Mwenyezi Mungu awabariki Watanzania wote, nchi yetu iweze kuwa na amani na utulivu ili tujenge maendeleo ya nchi yetu.
We pray that God may bless all Tanzanians and our country have peace so that we may build the development of our country.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nikushukuru sana.
Thank you so much.
Amina.